Hello.
Yes.
Collins.
Yeah.
Echamige.
Mzuri bwana.
Mwashumbe hapa na Mwakideu.
Yeah.
Tumepata SMS yako ya penzi mita Kiplangat.
Aha.
Unasema unatoka Kericho.
Ndio.
Ukasema kwamba umekuwa katika relationship for years now.
Yes, almost for around 7 years now.
Na ukasema kwamba we have our issues and it's her birthday on Saturday.
Yeah. Yeah, it's Ndio.
I would like to know if I'm the only guy before I make it official on her big day.
Yeah.
So ni kumaanisha kwamba siku yake ya birthday unataka kumengage ama ni vipi?
Ndio.
How old are you, my brother?
I'm 27.
27. Na yeye
Yeah. 25, 6. Tulianza tukiwa high school.
mkiwa high school pale vile.
Yeah, tukapata ndio.
So unamshuku. Okay.
Alright. So far mnaishi karibu karibu, mnaishi pamoja ama anaishi mbali?
Jirani.
Mnaishi wapi? Kericho?
Kericho. Yeah, alafu anafanya kazi kwa babake ako na hardware, so she runs the hardware.
Oh, na wewe?
Niko na kazi pia.
Uko na kazi pia. So mkiwa mnakutana pale Kericho, mnakutania wapi kawaida?
Kwa hoteli tu.
Kwa hoteli. Mara ya mwisho mkikutana ilikuwa ni lini?
The other weekend.
Oh, the other weekend, eh?
The other weekend. Kwa hivyo issues ni gani hizi katika relationship? Maanake umesema kwamba tumekuwa na issues.
Like tu, so you know, like ako na pesa, so hiyo kiburi.
Yeye yuko na pesa.
Yeah, sasa familia iko sawa.
Na sipia uko na pesa, sipia unafanya kazi.
Ndio.
Kwa hivyo anatoka kutoka rich family.
Yeah.
So kitu imekutishia ni kwamba ni mtoto wa kitajiri yuko na pesa kukushinda.
Sijamuelewa kaa ako serious, so nataka kujua kaa ako serious. If she's serious, then we take things straight up from
Okay, first of all let me ask you, manake umesema ana kiburi kwa sababu ana pesa. Unamaanisha nini ukisema ana kiburi?
Huwezi mpanga, yani anataka yeye ndiye anataka kukupanga, hata hiyo kukutana ni yeye ndiye anakuambia kuja hivi.
Eh.
So it's not like you making decisions, it's her making decisions.
Na huyo ndio wife unataka sasa kusettle down naye na tayari ushaona red flags.
So tupatie example ya kumaanisha kwamba yeye ndo anataka awe yeye ndo kusema.
Yeah. Inakwambia meeting places, she's the one setting up the meeting places.
Eh.
Yeah, that's an example.
So yeye akitaka ndio mnakutana.
Otherwise vitu zingine ako sawa. Ndio.
Wewe ukitaka hamkutani.
Yeye ndo anapanga tutakutana wapi, yeye
Ndio.
Na ndo ana
ndo anapanga lini, yeye ndo anapanga saa ngapi, yeye ndo anapanga hata vile mambo yatafanyika katika hiyo meeting yenu.
Ndio.
kubla haza klama.
Anapanga.
Yeah, mara mingi bana.
Yeye ndo anapanga.
Mara mingi ni yeye ndo huwa anataka.
Yeah.
Yeye ndo anapanga.
Wewe ukitaka mpaka yeye atake.
Kamba stop stop.
Sasa mimi nikitaka ina sasa it will not be like a guarantee.
Eh.
Yeah.
Apparatus?
Anapanga.
Hapana, hapana.
Matokeo?
Tuko tu sawa.
Mko tu sawa.
Ako tu sawa.
Hamjapata mtoto.
Yeah.
Kwa shida, kwa shida.
O, mnatumia njia ya kupanga uzazi?
Like tu ananiambianga ako safe and safe hivyo.
China calendar, China calendar ni Indonesia.
China calendar.
Belgian calendar.
Haya, acha tumtafute mrembo wako.
Sasa
Anaitwa nani umesema?
nataka ufanye hivi.
Anaitwa nani kwanza?
If possible asijue anaitwa Sharon, lakini if possible asijue ni mimi ndio nimefanya hivi.
Unamuogopa?
Anamwogopa.
Ndio.
Unamuogopa na umekubali ndio.
Utapanguliwa.
Unaweza mwambia hata tako ndiye amekwambia ni birthday yake, kitu kama hiyo.
Ati?
Ati tumwambie?
Sasa tu wewe, lakini asijue ni mimi.
Ati tumwambie tu tumeambiwa na nani ni birthday yake?
Hata sister yake hivyo.
Sister yake anaitwa nani?
Kwa sister yake.
Anaitwa Dorothy.
Purity.
Dorothy.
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 Yeah.
Hapo hapo. Ndo tunaipiga.
Haya. Acha tumtafute huyu mke wako mtarajiwa.
Si rahisi kujipata katika situation ya mtu ndo anapanga. Stop.
Sharon.
Yes.
Good morning, habari ya leo?
Poa.
Ah, nasikia Sharon kwamba birthday yako inakuja.
Ndio.
Tumeambiwa na dadako anaitwa Dorothy
Ni ukweli.
kwamba your birthday is coming soon. Is it Saturday?
Yeah, it is on Saturday.
Wow, wow.
Mimi naitwa Alex Mwakideu.
Yes.
Niko na Emmanuel Mwashumbe. Tunakupigia simu kutoka Radio 47 hapa ndipo.
Wow.
What is your wish on your birthday, Sharon?
That is nice.
My wish is good health.
Ehe.
Na Mungu azidi kunibariki.
Ndio.
Niko na mpango mingi this year and then I'm praying that God makes a way before the end of the year.
Okay. Amen.
Atafungua milango. Amen.
Amen. Amen.
Atafungua milango.
Ndoto zako zitatimia Sharon, eh?
Amina.
So what is the plan? Plan ni gani? Plan ni gani siku ya Saturday? What are you planning?
No, hata kabla ya Saturday, Sharon. Kabla hata ya Saturday, uko na ndoto nyingi mwaka huu umezikabidhi mbele yake Mwenyezi Mungu, sio?
Ndio.
Umesema hizi ndoto ni ndoto za kibiashara, ni ndoto za kazi, ama ni ndoto za kuolewa, ama ni ndoto za kupata mtoto. Ndoto za aina gani, mam?
Labda hiyo ya kuolewa sasa unaweza weka kando, hizo zingine ziko sawa.
O, kuolewa umeweka kando kidogo?
Tuweke kando tu kidogo.
Kwani ushaolewa tayari?
Tutapiga sherehe kwanza.
Bado, labda next year tuone.
O, next year Mwenyezi Mungu akipenda.
Next year.
Akipenda.
Ah, tunakutakia kila laheri mama. Tayari mzee yuko?
Ndio.
O, uko naye already?
Haizi kosa.
Already yako. Ni mpango tu. Unajua before that kuna mpango tunaweka kwa mkakati 1212 before that.
Yes.
That is true, it is true.
Lakini asha propose?
Yeah, hadi niko na mtoto wake.
Oh, congratulations.
Nashukuru Mungu.
Kwa hivyo ni kumaanisha pete ushavalishwa ile pete engagement tayari.
Ndio.
Ashakuvalisha pete jamani, kijana watu.
Haijakuwa tu official, lakini hopes iko kabisa, niko na hopes kabisa.
Ni ndugu yetu kutoka the land of Mursik.
Basi.
Kutoka the land of Mursik, nitaweza toka aje?
All right.
Ah, hapo tu Kericho, eh?
Hapa tu Kericho.
Ah, jamani tunakutakia kila laheri. Siku ya harusi ikifika utualike mama, eh?
Nitawaalika kabisa kabisa, mtakosa.
Mahari ameleta?
Ataleta, iko kwa mpango, nitawaalika.
Iko kwa mpango, tunakutakia kila laheri katika hiyo mipango yako. Anaitwa nani huyu mzee wetu jamani?
Anaitwa Hilary Langat.
Hilary Langat.
Anaitwa Hilary Lang'at.
Yes.
Na nyumbani ashatembea mama.
Ah.
Ndio.
Kwa hivyo baba, mama, ndugu zako amemkubali
Wamekubali, wanamjua vizuri sana.
Hilary ama vipi?
Ah.
Kwa hivyo yeye anatoka Kericho na wewe pia unatoka Kericho.
Ndio.
Jamani, raha iliyoje.
Kwa hivyo kama harusi pia itafanyika pia Kericho jamani.
Si lazima ikuwe Kericho, labda Nakuru.
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba Saturday siku ya birthday pale vile ndugu yetu Hilary atakuja katika birthday yako.
Hapo sawa.
Kabisa kabisa. Ananipanga mbio mbio, ndo nataka kwenda saluni.
Ah, unataka kwenda saluni saizi?
Ashakupanga?
Naenda saluni kesho, nianze kujipanga polepole.
Ndio. I love it, I love it, I love it.
Alright. Inafanyikia kwa hoteli ama inafanyikia wapi birthday yako mama?
Itafanyikia Kericho,
Ndio.
Ehe.
Styles Hotel.
Okay.
Okay.
Yes.
Nani mwingine yuaja kwenye birthday mam?
Sisters wangu watakuja, Victoria,
Ndio.
Yes.
na marafiki zangu wenye tunasoma wote shuleni.
Okay.
Oh, that is nice. That is nice.
Yeah.
Jamani, from Radio 47 hapa ndipo wacha tukuimbie happy birthday in advance mam, eh?
Thank you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday Sharon.
Happy birthday, dear Sharon.
Happy birthday to
Happy birthday to you. All the best, Sharon.
Thank you, thank you.
All the best.
Thank you, thank you.
Dream zako zote Mwenyezi Mungu akuongoze, ndoto zako Mwenyezi Mungu akuongoze.
Yes.
Siku ya Jumamosi kuwe ni ya kufana, ya kupendeza.
Uh-huh.
Have fun and enjoy, Sharon.
Sawa, asante sana.
Oh, we love you, darling.
Thank you very much.
Take care, eh?
Oh, I love you back.
Thank you very much.
Mwah!
Mwah. Zuri tena.
Bye.
Asante sana.
Asante. Bye-bye, my dear.
Bye, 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 bye.
Oh, a lady from Kericho.
Oh, bye, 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 bye. Hillary. Hello?
Hello?
Are you Hillary?
No, I'm Collins.
Umetuma pesa ya saloon labda leo?
Hakuna.
Unajua umevalisha mtoto ring tayari engagement?
Hapana bado.
Unajua kwamba mtoto yuko na mtoto?
Ndio nimeshangaa.
Hujui kama yuko na mtoto?
Ndio.
Do you know the location of the birthday on Saturday?
No.
You don't know the location?
So umekaa naye miaka 7 haujui kama ana mtoto. Umekaa naye aje, Collins? Unakaa na mtu ambaye anakwenda kuolewa next year, ambaye yuko engaged already. Papa,
Niliona kitambo.
mambo ni mangapi hapa?
Niliona kitambo.
Huyo anitaki, ananichukia, anipendi.
Thank you very much.
Kabisa.
Na ndio penzi mita.
Sawa, asante.
Kwa mpigo tena zaidi.
It's very dangerous.
Kauchimbe tena. Mpaka kujua kwamba hichi chakula kilikuwa ni cha usiku.
Lakini mtoto pia angelijua basi angeachana nacho.
Na ukitaka utumbo
Basi kuwa tayari kwa inzi na harufu.
ndo penzi mita asubuhi ya leo.